Azimio umemlaumu Rais William Ruto ukidai anaongoza nchi kimabavu. Katika ujumbe kwa wanahabari, Odinga na kundi lake wanahoji kuwa serikali imekuwa ikitumia maafisa wa usalama kuendeleza dhulma dhidi ya viongozi na wafuasi wa mrengo wa upinzani. Azimio sasa wanashikilia hawatolegeza msimamo na wataendelea na maandamano hadi matakwa yao yaangaziwe. Henry Tende na taarifa zaidi.
Huku serikali ya Rais William Ruto ikizidi kusisitiza haitaruhusu upinzani kuendelea na maandamano nchini kufuatia ghasia ambazo zimepelekea uharibifu mkubwa wa mali na maafa, muungano wa upinzani Azimio umeendelea kunyoshea kidole cha lawama serikali na vyombo vya usalama kwa maafa na uharibifu huo. Katika ujumbe kwa vyombo vya habari, Azimio wanalaumu serikali kwa madai ya kuvamia wafuasi wake wanaoruhusiwa kisheria kuandamana kudai haki zao za kimsingi. Azimio wakisema serikali ya Rais Ruto inatumia mbinu zilizotumiwa na serikali za awali ambazo zilikandamiza uhuru wa kujieleza na harakati za kujikomboa. Si mara ya kwanza Odinga na kundi lake kulaumu serikali kuhusiana na jinsi ilivyokabiliana na maandamano ya upinzani hasa siku ya Jumatano. Wiki hii Azimio waliwaeleza wanahabari kuwa maafa mengi yaliyotokea wakati huo yalisababishwa na polisi waliopewa amri na serikali.
Tunauliza hii mambo yote ya kupamba vita kwa Wakenya ikome. Kodi yetu sio ya kutuua, iwe ni ya kutuangalia. Na hii mambo tunatetea. Hatuwezi lipa kodi, Ruto na wenzake wakule pesa yetu, mwenye ndege, mwenye helikopta asilipe kodi, na wewe na kamshahara yako kidogo, hata huna pesa ya kutosha ya unga, wewe ulipe kodi.
Azimio vilevile umeibua madai kuwa Rais Ruto amebuni kikundi maalum cha polisi kama kile kilichohudumu chini ya Inspector Zachary Kariuki ambacho kililaumiwa pakubwa na mauaji ya Wakenya. Odinga anahoji kikundi hicho ambacho kimebuniwa ndicho kilichovamia wafuasi wake uwanja wa Kamkunji kwenye barabara ya Jogoo na ile ya Mlolongo. Awali Azimio walitangaza wataenda mahakamani kushtaki maafisa wa polisi waliotekeleza mauaji siku hiyo.
We believe in peaceful demonstrations. Wale waliharibu ni wale wanakuja kupiga watu risasi. Pale Mlolongo, kiini cha mambo yote hayo ni kwamba kijana anaitwa Dennis alikuwa kwa pikipiki, alipigwa risasi.
Licha ya kauli kali kutoka kwa serikali na asasi zake, Odinga sasa anasema maandamano ya upinzani ni vita vya kukomboa taifa kutoka kwa uongozi wa imla unaoendelezwa na serikali ya Rais Ruto, akikariri mrengo huo haurudi nyuma katika harakati hizo. Henry Tende, Look Up TV.
Naam, shukrani.